Tuko hapa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Azam FC, Zaka Zakazi. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na Azam FC. Thank you nne wametoa mpaka hivi sasa. Wao walianza kusajili kabla ya dirisha kufunguliwa, lakini dirisha limefunguliwa la usajili, bado tunaona hakuna mambo yameanza Azam FC, au ndio wanataka kushusha vyuma vile vya Champions League. Babu Zaka, vipi?
Salama, salama, alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri vizuri kabisa.
Mambo yanaenda? Uko poa? Tetesi ni nyingi za usajili.
Niko poa. Kwamba zinasemaje?
Yaani tetesi ni nyingi, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, lakini Azam FC tangu mmeshusha vyuma vyenu vile vya Colombia viwili, lakini Adamu Adamu ambaye amerudi nyumbani, sasa hivi tunaona mmepumzika. Kuna vingine vinakuja Babu Zaka au ndo mmemaliza?
Sisi hadi sasa tumeshatambulisha wachezaji watano na tumeaga watano. Kwa hiyo kwenye dirisha hili la usajili tumehusika na wachezaji 10, wengi sana.
Mpaka hivi sasa
10 watano walioingia ni wengi sana. Tunaweza tukaongeza, sio mbaya tukiongeza baadaye, lakini hatuna hiyo pressure kwa sababu tumeshaingiza watano na sisi tulianza mapema sana. Sisi tumeanza ligi inaendelea hapa. Sisi tunashusha vyuma tu.
mnashusha tu watu, bado nyinyi mnashusha.
Tangu Aprili sisi tunashusha vyuma tu. Kwa hiyo acha tuone kitakachokuwa mbele kwa sababu dirisha bado liko wazi. Anaweza kupatikana Messi hapa au akapatikana Ronaldo. Sasa utamwacha?
Messi tena?
Yani nazungumza kwa sababu usajili haujafungwa. Unaweza kusema sasa bwana mimi nimemaliza. Unashangaa kesho Messi anapatikana, utamwacha?
Hawezi kumwacha.
Kwa hiyo hatuwezi kusema tumemaliza. Acha tuangalie kinachokuwa huku muda unakwenda. Tunaweza tukapata kitu cha maana tukapata kazi.
Kwa ukizungumzia usajili na namna ambavyo mnaenda kuboresha kikosi chenu kwa ajili ya michuano mbalimbali ya msimu ujao. Lakini pia pre-season ni kitu ambacho kinazungumzwa sana kwa Azam FC, ikoje na mipango yenu?
Yeah, pre-season tunatarajia kuanza tarehe 5. Tarehe 5 tutaanza yale mazoezi ya pre-season. Lakini kabla tujaanza mazoezi, maana yake tutakuwa tunapokea wachezaji ambao wanarudi kutoka likizo. So tutaanza kuwapokea kuanzia tarehe 1 ya Julai hadi tarehe 4. Tutakuwa tumekamilisha zoezi la kupokea wachezaji wetu. Tarehe 5 tunaanza mzigo, 5, 6, tarehe 7 tunaenda Zanzibar. Tutakuwa na mazoezi siku hiyo tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, 10, 11, 12, 13 tunarudi. Tunarudi hapa tarehe 14 Nduki, Morocco. Tunakwenda Morocco kukaa kwa kama wiki mbili zinazofuata hapo.
Mnaenda ku
Julai yote tutakuwa kule. Tutarudi hapa mwishoni kabisa mwa Julai. Agosti tutaendelea na mazoezi kama wiki moja ya hapo mbele. Baada ya hapo ndo msimu umeanza tena, ngao ya jamii inakuja Nduki.
Kulikuwa kuna taarifa kwamba hamtoshiriki michuano ya Kagame. Ni kweli kwenye hili Zaka? Na umesema kwamba Julai mtakuwa huko kwenye pre-season na tunafahamu michuano hiyo inaanza tarehe 7 hivi au 8 mwezi huu wa 7.
Sisi hatukutaka kutoshiriki Kagame. Tunapenda sana mashindano, mashindano makubwa sana na tulipenda sana kushiriki. Lakini bahati mbaya tarehe iliyopangwa ya mashindano inakinzana na hali halisi upande wetu.
Ndiyo.
Sisi tutaanza mazoezi tarehe 5. Mashindano yamepangwa kuanza tarehe 6. Haiwezekani kwetu sisi kushiriki kutokana na mazingira hayo, kwa sababu hao wachezaji wenyewe tutawaja hata hawajaanza mazoezi. So hatuwezi. Wenzetu wanaona wanafanya mazoezi yao hapo tayari muda mrefu, ndio timu zinazoshiriki hizi. Sisi wachezaji wetu saizi wako na kula bata zao huko. Kwa hiyo hatuweza kushiriki kutokana na mazingira hayo, lakini tungependa sana, ila ratiba imekaa vibaya msimu huu, tutashiriki safari nyingine.
Mchezaji yoyote ambaye mnatarajia kumsajili ambaye ni mzawa tofauti na Adamu Adamu, pengine mmesha fanikisha hilo na bado tu kuwatambulisha au kwa wazao mmemaliza?
Kimsingi zoezi la kusaini wachezaji tushamaliza.
Mmemaliza.
Tushamaliza. Bado kutambulisha tu. So tunasubiri kutambulisha tu, muda ufike tutambulishe.
Kwa mpaka wazao.
Yaani ukiona sasa hivi Azam umepost picha ya mchezaji, sio kwamba eti ndio siku hiyo amenani, mambo yashakamilika muda mrefu sana. Ila kwa sababu sisi friji letu linapoza, kwa hiyo inagandisha, tunakaa nayo ndani. Ikifika muda tutatoa moja moja.
Japo mlihusishwa.
Wengine tunasubiri tuwapate kwa sababu kuna wachezaji tumeshamalizana nao kila kitu na vilabu vyao, lakini hatujawapata wao kuwapiga picha kuwatambulishia. Hatutaki kumtambulisha mchezaji tunaweka picha pale ya ice cream au tunaweka picha pale ya nini, hapana.
Kwa sababu Azam FC ni ice cream, kwa pale matuwekea ice cream.
Au tuweke nini pale, tuweke sisi nazungumzia sisi wenyewe.
Mbona kama kuna watu unawazungumzia Zaka
Nazungumzia sisi wenyewe.
waliotambulisha mchezaji wakaweka mnyama pale, si nembo ya klabu Zaka?
Ndio nasema sisi tunajizungumzia sisi wenyewe.
Kwamba tutaka tumtambulishe mchezaji, tunamweka mchezaji pale watu wamuone, huyu hapa, huyu hapa, huyu kweli.
Picha yake. Na sio
Kwa sababu anaweza kakataa, sisi tumeshakuwa na tatizo, mtu kasaini kakataa. Sasa usio kaka picha hapa akasema mimi mliona mimi pale. Mliona mimi pale, mimi sio mimi. Sasa hiyo sitaki hiyo kitu. Kwa hiyo tutatambulisha mchezaji, tukishampata tumempiga picha na tutamrekodi na video na anaongea yeye mwenyewe kwamba mimi nimesaini hapa hivi. Hiyo itakuwa na sio vinginevyo.
Na sio vinginevyo.
Kwa hiyo tunasubiri hilo, lakini zoezi la kuwatafuta, kuwapata, si kuongea nao, kufanya nini, tushamaliza kila kitu.
Sawa, tuweke wazi kwenye hili. Tuliona mkihitaji Prince Dube awalipe ili aweze kuondoka akiwa huru na aende anakoenda na mkimpa baraka zote. Limeshafanyika hilo, maana tumemwona Prince Dube yupo bado, lakini pia tulimshuhudia kwenye wametabasamu kule Morogoro. Je, mmefikia wapi?
Sisi hatuna shida na Dube kwanza. Yaani hatuna matatizo naye. Dube ni kijana wetu mzuri sana. Dube tumeishi naye vizuri sana. Haya mambo yaliyotokea ni mambo ya kawaida kwenye mpira. So si hatuna shida naye hata kidogo. Kimsingi ni kwamba alikwenda kufungua kesi TFF.
Yes.
Akitushtaki sisi kwa maana kwamba anasema ule mkataba ambao tumesema amesaini hakusaini. So hiyo kesi majibu hayajatoka bado, hukumu yake. Sisi tunasubiri hiyo hukumu itoke ili tujue tunafanya nini. Hadi sasa sisi tunasubiri hukumu hiyo. Kwa hiyo hadi sasa hali iko hivyo na hakuna habari mpya ambazo mimi ninazo. Nasubiri habari mpya zikifika tutasema kila kitu, lakini kwa sasa hali iko hivyo.
Mnasubiri majibu kutoka
Tunasubiri hukumu itolewe.
hukumu itolewe.
Hukumu itolewe. Hukumu ndio itaamua sasa kwamba nini. Baada ya kupata hukumu tutajua nini cha kufanya. Kama na sisi tukapambania haki zetu mbele au tufanye nini au tuachane naye tu, kwa sababu kama mpira tunaweza kuachana naye tu. Hakuna ambacho tutapungukiwa sisi.
Kwamba mwachane naye na pesa asilipe.
Tunaweza kuachana naye tu au akalipa kidogo kidogo.
Ila
Unajua kimsingi licha ya matatizo yote haya, sisi kama football club tunatamani wachezaji nao wacheze.
Okay.
Yaani hatusemi kwamba basi asipolipa asicheze, tutafute namna yoyote ya kutulipa, lakini kucheza acheze, arudi uwanjani. Hicho ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Kucheza mpira ni jambo kubwa sana. Sisi tunapenda mpira, boli litembee. Kwa hiyo kama itashindikana, kama hana hela ya kuweza kutulipa sasa, atulipe kidogo kidogo, sawa. Au klabu yake itatuomba tumwachie huru aende kwenye klabu, alafu hiyo klabu itatulipa, hamna shida. Sisi hata hatuna shida. Cha msingi ni kwamba tunataka mchezaji acheze, na sisi tunaendelea kucheza, sisi hatuna shida. Sisi tangu ameondoka sisi tunacheza tu.
Nyie ni watu wa Champions League bana, hamna mambo mengi.
Na tumefuzu Champions League bila yeye. Kwa hiyo hatuna shida na hiyo kitu. Sisi tuko sawa sawa.
Hamna shida na hilo jambo.
Hatuna shida na hiyo.
Nikushukuru sana.